Kwa jina naitwa Mwalimu Nyanda, ni mwalimu wa taaluma kutoka shule ya sekondari Karmeli ambayo ipo katika kata ya Olasiti, kitongoji cha Oloroshi. Shule yetu ya Karmeli Sekondari inamilikiwa na watawa wa shirika la Apostolic Carmel, ikiwa ni shule ya wasichana yenye kidato cha kwanza mpaka cha pili kwa mwaka huu, lakini mwakani tutakuwa na kidato cha tatu. Shule yetu ya Karmeli ina masomo ya biashara, ina masomo ya sanaa pamoja na sayansi. Lakini kwa mwaka kesho tutajiunga na somo lingine la kilimo. Shule yetu ya Karmeli ni kwa ajili ya watoto wanaolala bweni. Watoto wote wanalala bweni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili ambacho kipo sasa, na kwa mwakani tutakuwa na kidato cha tatu. Shule yetu ina walimu mahiri katika masomo yote ambayo yanafundishwa katika eneo letu la shule, katika shule yetu, na kiujumla ni walimu ambao wana uzoefu wa kutosha kuwatunza watoto na kuwalea watoto na kuwapa watoto mahitaji yao ambao wanahitaji ya kitaaluma, lakini pia na mahitaji yao ya kimsingi katika nyanja za kilimo na katika nyanja za kujitegemea na ujasiriamali kwa pamoja. Pia shule yetu inawalea watoto katika maadili ya Kikatoliki, lakini hatubagui dini wala dhehebu la mtoto anapotoka. Tunapokea watoto wote wa kike kwa madhehebu na matabaka yote katika taifa letu la Tanzania na katika kanda nzima ya Tanzania kwa ujumla. Karibuni Karmeli, imfundishe mtoto, imwongoze mtoto, imtoe katika eneo la ujinga na imfungulie njia katika kuiweza na kuihudumia taifa na kanisa kwa ujumla. Karibuni sana Karmeli Sekondari. Shule yetu ya Karmeli tunaongezea watoto hasa katika eneo la ujasiriamali. Katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia tunawafundisha ujasiriamali wa hali zote. Tunawafundisha kutengeneza sabuni, tunawafundisha kutengeneza mafuta ya wenyewe ya kujipaka. Watoto hawa tunawafundisha pia namna ya kukua katika kujitambua na kujielewa ni mazingira gani ambayo wapo. Lakini pia katika masomo ya sayansi tunakazania sana hisabati, ikiwa ndio msingi na ufunguzi wa masomo mengine. Sisi kama Karmeli tumeweka mikakati madhubuti ya kuwasaidia watoto wetu kuweza kufanikiwa kufaulu somo la hisabati. Kwa mipango ambayo tunayo ni kuwasaidia watoto kufaulu hisabati na masomo mengine yote ya sayansi. Lakini kiutamaduni ambao upo tumezoea kuona kwamba masomo ya hisabati yakifauliwa na watoto wa kiume zaidi. Lakini hapa ni tofauti, masomo haya watoto wa kike wanayamudu kwa uzuri sana. Lakini pia eneo lingine ambalo tunakazania kuwasaidia watoto wetu wa kike hawa ni katika makuzi na malezi. Tukisema kwamba makuzi na malezi, dunia yetu imebadilika katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawasaidia watoto hawa kuweza kuushinda ulimwengu pamoja na majaribu yaliyopo kwenye ulimwengu, ili waweze kujitegemea wenyewe wanapoondoka katika hili eneo. Wajue kipi ni kibaya, kipi ni kizuri, bila kufosiwa au bila kusurutishwa. Kwa hiyo mlete mwanao awe tuweze kumfundisha na kuweza kuingia katika ushindani wa kisoko katika mazingira ambayo tulionayo. Kwa mawasiliano tunaomba mtutafute kwa simu namba 0764 652 388. Naomba kurudia 0764 652 388.